Madarakani. Kuna mambo wanafikiri ni matusi ama kashfa, lakini sisi kama chama jimbo la Tarime mjini hatufikirii, hatuwazi wala hatutabiri kwamba kuna kiongozi atasimama jukwaani kumkashifu kiongozi mwingine wala kumtukana kiongozi mwingine. Ndio maana sisi kama jimbo tumekaa vikao vingi. Kwanza tunaambiana yale ya kuzungumza kwenye mkutano, kueneza sera za chama, ilani za chama na kueleza mazuri ya chama, kukomvisi wasiokuwa wanachama wa Chadema kuhakikisha wanatuunga mkono. Kwa hiyo ndani ya jimbo la Tarime mjini hatutarajii hayo, ila hofu hizo zinajengwa na watawala na vyombo vya dola, ili inawezekana haya wanayoyafikiria kwamba inawezekana yakawa matusi ni dhana. Mtu akikosoa serikali, kukosoa serikali sio tusi. Sisi tunapaswa kama niwakumbushe waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais alipozungumza alisema mtukosoe na mtuonyeshe njia. Sisi shetani wetu ashakumsi matusi, nikisema hivyo shetani wetu sisi ni CCM. Maana yake mchungaji akiwepo kanisani ama shekhe akiwepo msikitini atamkemea shetani. Sisi shetani wetu ni CCM. Ashakum sio matusi. Lazima tumseme shetani wetu, lazima tumkemee yale ambayo yanakwenda kombo ili aende vizuri. Waandishi wa habari, sisi sio waganga wa kienyeji tukaanza kuingia kwenye kichwa cha kila mfuasi ama kiongozi, tukaanza kutafakari sasa, tukaanza kupiga matunguli kutafakari kwamba huyu atasema nini, tuanze kumzuia. Kila mwenyewe mwenye jambo ana la kwake la kusema, lakini sisi kama chama tunaendelea kusisitiza sera, ilani ya chama na mengine mazuri ya chama ndiyo yatangazwe kwenye nini? Kwenye mikutano ya hadhara. Sasa akitokea mwanachama, akitokea kiongozi, akitokea yoyote akasema la kwake, atawajibishwa yeye kama yeye, kwa sababu amelisema yeye. Inawezekana ana ushahidi nalo, inawezekana anajua anachokisema. Sasa yeye si ataulizwa? Chama kisiulizwe, hata kama ametumia jukwaa la chama, aulizwe aliyesema. Na ni vizuri kwa sababu huwezi kukipeleka chama mahakamani kwamba kilitukana mtu, utampeleka huyo aliyesema kwamba ndiye aliyetamka hilo jambo ili aweze kuthibitisha. Lakini mwandishi wa habari, nimesema hapa tusiwekeane maneno mengi mdomoni ya kusema wala kutiana hofu kwamba tukienda jukwani lazima mseme haya ili msivuruge amani. Amani hiyo inavurugwaje? Amani hiyo inavurugwaje? Sisi tunakwenda kutangaza sera za chama, hatuendi kuvuruga amani, na hatujawahi kuvuruga nini? Amani. Hivi mfano rais mwenyewe alisema pale siku ile anatangaza hilo tangazo la mikutano kwamba anafungulia hiyo mikutano, anaondoa tangazo haramu lililokuwepo. Alisema mwenyewe kwamba mtukosoe kwa staa na mtuonyeshe njia. Hivi sisi mfano tukisema Mheshimiwa Rais umekopa sana na hatuoni thamani ya hiyo pesa kwenye miradi, tutakuwa tumemkosea mtu nani? Tumemkosea mtu yoyote? La hasha, tutakuwa tumesema, lakini tutakuwa tumemwonyesha njia. Zile hela ulizokopa, mfano umelizileta Tarime kwenye shule fulani, wamepiga hela, njoo ulete maodita. Ndio maana yake. Si amezikopa? Si zimekuja Nyamisangura, au zimekuja Turwa, zimekuja Nkende. Thamani ya kile kilicholetwa hakipo. Sasa kama hakipo, tunakuelekeza wewe nenda pale upeleke maodita ili waweze kuauditi jambo hilo.
Mikutano ya hadhara imefunguliwa tayari. Watanzania sasa wategemee siasa za namna gani zinazotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema?
Ni kushukuru sana. Cha kwanza, mikutano ya hadhara haijafunguliwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 20 inasema sisi tuna haki ya kukutana na wanachama na wasiokuwa wanachama ili kueleza sera zetu, kueleza ilani yetu, kuelezea mazuri yetu. Kwa hiyo mikutano haijafunguliwa. Mikutano ilikuwa imezuiliwa kiharamu na imefunguliwa kiharamu kwa sababu rais anaapa kuhakikisha.